Siku ya jana tuliongelea mengi sana kumuhusu Kizz Daniel, msanii kutokea nchini Nigeria. Mtu mwenye buga lake, by the way yuko Tanzania bado.
Obviously. Mm.
Na mengi tuliyoongea siku ya jana nisingependa tuyarudie sana kwa sababu kuna mapya mengi. So jana aliitisha press kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia kufikisha kile kilichopo moyoni mwake kuhusiana na tuhuma alizokuwa anakabiliwa na wananchi.
Obviously. Oh yeah. Obviously. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Watoto tulikuwa tunajiuliza what's going on? Yaani ni kitu gani ambacho kimesababisha kwamba Kizz Daniel hakuperform?
Ya, nadhani pia mmekisikia.
Mm.
Mmekielewa?
Kabisa, kabisa. Sema kidogo labda tunge highlight kidogo kutokana na lugha ambayo ilitumika.
Alitema yai.
Alitema yai sana.
Tena yai la Nigeria. Kwa hiyo inabidi tulitafsiri kidogo kwa wale wenzetu ambao wangependa kufahamu ilikuwa vipi.
Oya. Obviously, Bongo Plus TV tulikuwa tumefika pale as always.
Yeah.
Tuko pale kwa ajili ya, tuko hapa siku zote kwa ajili ya kukuletea matukio ambayo yamekuwa yakitrend, umeona eh? Sasa of course aliitisha press, lakini before yeye kufika pale maswali yalikuwa ni mengi zaidi. Lakini tulifika mbali kidogo waandishi tukasema huyu mshikaji atokei tena hapa.
Alichelewa yani.
Very, very, very late. Kuna washikaji ambao walikuwa wanaenda live, you can imagine mtu ameanza kwenda live kuanzia saa 12 mpaka saa 2, yani saa 3 kasoro.
Ndo anatokea Mnyamwezi.
Nyamwezi katokea saa 4 bro.
Wacha.
Kwa hiyo ni mtu umeenda live, umeongea, umekusanya kijiji chako, umekusanya maoni ya kila mtu, yani mpaka koo sasa limekauka hapo, umebaki wa Tanzania.
Wangekuwa na uwezo wa kutupa vile chupa wangetupa kwenye mtandao.
Mwisho wa siku unabaki wa Tanzania, ina maana mimi nisubiri kama nyie mnavyosubiri. So ilikuwa ni vitu kama hivyo.
Yeah.
Aliitisha press conference ambayo ilikuwa inahitajika ifanyike saa 11, but sadly ilichelewa kutokana na sababu ambazo tulizopewa. Of course walikuja wakatuambia kwamba kuna kikao ambacho kinaendelea pale pale, lakini tusubiri, press itafanyika. Tulisubiri kusubiri mpaka saa 4 usiku press ndo ikafanyika.
Ndio.
Yani ilifika stage, cameras, mic, nini, kila kitu kikawa, kila mtu kashazima, yani tumekaa tu tena tunapiga story.
Okay.
Mwenzako akitaka kulala unamshtua golololo. Umeona ba?
Buga, yeah.
Yes. Lakini baadaye mtu mzima Kizz mwamba huyu hapa alifika pale, mzee mwenye boga lake. And of course alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko very sorry kutokana na kile kitu ambacho kilichotokea.
Sura fulani ya huruma yani.
Obviously. Labda ni ku-highlight tu kitu kidogo kuhusiana na mambo ambayo aliyazungumza kule Kizz. First aliomba samahani, na kingine alikuwa anaelezea tour yake jinsi ilivyokuwa iko ndefu, kwamba alitoka kuperform Uganda. Baada ya kutoka kuperform Uganda pale akawa anahitajika aje straight Tanzania, lakini kutokana na matatizo ya usafiri wa anga, I mean kwamba ndege and all that, ilimlazimu yeye, kwa sababu alikuwa anasafiri ile siku ya show.
Yeah.
Yani nakuja Tanzania leo alafu usiku na show.
Na perform.
Umeona?
Yeah.
Yeah, so ilimlazimu atoke aende Kenya, yani achukue flight kutoka Uganda kwenda Kenya, afu from there Kenya apate flight ya kuja Tanzania. Umeona? So baada ya kufika pale Kenya, I mean, alisubiri tena flight kwa takriban masaa 8, kwa ilibidi achukue lodge kwa ajili ya kupumzika. So baada ya kuchukua lodge na kukaa baada ya muda mrefu, then baadaye flight ilikuja, akaja akapanda flight na aliingia Tanzania mida ya saa 5 usiku.
Yep.
Umeona? Watu wazima wa Straight Up Vibes walimfuata na kumpokea and all that na kufika hotelini. Sasa at the time afika pale airport ya Tanzania kule, na wakagundua kwamba begi lake la mizigo halipo, kwa sababu at the time anasafiri ilibidi achukuliwe na private jet, kwamba usafiri wa kwake yeye mwenyewe. So sadly pale airport ilitokea ile tafaruku pale.
Okay.
Yes, na mizigo yake ikabaki, alafu yeye mwenyewe akafanyaje?
Kwa ametangulia.
Akawa ametangulia. Umeona bana. Sasa kufika tena ilikuwa ni mida ya saa 5 hapo, shows wanangu kimewaka, kina Sarafina watu wana
What?
Hapo watu kifungua kinywa kwanza wanasubiri dina yenyewe.
Oh yeah. Watu si tuna, of course watu wamefika, wamekaa pale, watu wanajua Muni yuko ndani pale, labda ndo anajiandaa kama ni Muni anapasha pasha nini, yani hivyo yani.
Ndani.
So ilikuwa ni hivyo. So baada ya kufika pale ikaanza tena changamoto kwamba alikuwa, of course alikuwa amechoka, changamoto tena ya mavazi ikawa imeingilia pale. Akasema alikuwa anahitaji something different of course, lakini wakaja designers tofauti tofauti walifanikiwa kufika pale kumletea nguo, lakini mwisho wa siku akasema anyways naweza nikaperform hivi hivi, umeona eh?
Ndio.
Akasema hata na ndala yeah, nitaperform.
Nitaperform.
Lakini pia mwisho wa siku ikaja kukawa kuna mtafaruku pale kati ya management yake. Hapo sio wakati naongea hivyo ni mida ya saa 9 ujue, umeona eh? Kukawa kuna mtafaruku kati ya management yake ambaye ya Nigeria pamoja na promoters ambao walikuwa wamemleta pale. Kwa hiyo ikabidi ile jambo tena waanze kulifix. Kulifix, ikafika mpaka mida ya saa 11. Saa 11 huku wanangu ndo walikuwa wameshatangaziwa kwamba hakito happen tena. Unajua eh?
Ndio.
Yeah, kwamba jambo halito happen. Umeona?
Hapata kuwa na show tena ya Kiss.
Obviously. So Kiss anasema yeye mwenyewe alikuwa very sorry, lakini pia baada ya kuambiwa kwamba huku kime happen kwa wananchi, ikabidi akawa anatamani atoke kwenda kufanya show. Umeona, yani aforce hivyo hivyo kwa sababu alishaambiwa fujo zimeanza and all that, lakini alistopishwa kwa sababu tunajua ya fujo zilikuwa zimeshaanza kutokea, yani ukitokea yani ndio ingekuwa ni more worse, unajua yani ingekuwa mbaya zaidi.
Angepigwa chupa. Lakini kumbe alikuwa tayari yeye yuko willing kwenda kuperform.
Yeah, alikuwa yuko willing kuperform.
Lakini kutokana na management sasa kumwambia bwana, the time is out, inabidi uvunge tu.
Yeah. Yes. Yeah, no, not exactly. Hakuweka wazi kwamba kitu gani kilikuwa kinasumbua between management yake na promoters ambao walimleta. Lakini I think everything vilikuwa vimesha be paid. Kwa sababu imagine mpaka msanii anaingia pale, management inakubali msanii kufika pale, na hisi ilikuwa yani pengine labda walikuwa wanahitaji Kiss apumzike, relax and all that.
Mi nahisi kuchoka kwa sababu unajua kufanya back to back shows alafu pia sio sehemu moja, nchi tofauti kidogo nadhani ilikuwa uchovu.
Obviously. Yeah, sasa imagine leo unatoka Uganda, kesho unaenda Tanzania. Umeona? So I think yeye mwenyewe pia alikuwa amechoka, na ukiangalia hizo matatizo ya usafiri and all that. Yeah, so akasema lakini alikuwa yuko very sorry. So baada ya kile kilichotokea pale usiku, akawa amekaa na management ya Straight Up Vibes, wakawa wamezungumza kuhusiana na lile jambo ambalo limetokea, wakakubaliana kwamba usiku ule ule, sasa hivi bana tumechoka, siku ilikuwa it was a long day and all that.
Ndio.
Sasa tuandae statement kwa ajili ya kupost kwa ajili ya kesho asubuhi, kwa ajili ya kuwaeleza wananchi, alafu tutajua hili jambo tutalifix vipi. Kwa hiyo hayo ndo yalikuwa makubaliano yao kwa usiku ule wa show.
Ndio.
Sasa anasema sadly asubuhi kuamka ikawa tena ni mtafaruku mwingine tena, habari zimefika mbali, yani mambo yamekuwa ni makubwa.
Mambo yameshakuwa makubwa. Wabongo tumeongea ya kwetu.
Obviously habari zimefika mpaka Nigeria, mataifa mbalimbali wakawa wanazungumza, na unajua ilikuwa ni bad thing kwa image yake, kwa sababu when speaking about Buga ni kubwa kuliko hata Kizz Daniel yenyewe, umeona.
Yeah. Kabisa.
So na ukiangalia na shows nyingine tena, umeona. So ilimlazimu kwanza wa chill, wajue kitu gani watakachokifanya. Lakini ile morning na hisi ndio ile statement ambayo ilikuwa imetolewa na Straight Up Vibes kuhusiana na lile swala zima lilivyokuwepo.
Yeah.
So bana, hapa na pale, hapa na pale, jioni hii hapa akaelezea jinsi alivyochukuliwa na jeshi la polisi kutoka pale hotelini mpaka kuelekea katika kituo cha polisi.
Yeah.
Umeona? Lakini kikubwa alisema alifatwa pale na kituo cha I mean, na jeshi la polisi kwa ajili tu ya mahojiano. You see?
Yeah.
Kwamba watu walikuwa wanataka kujua kwamba what's happened, kwa sababu unajua lile swala liliingilia masuala ya kitaifa kutokana na usalama. Unajua eh? Yes, masuala mazima ya usalama, kwamba zile chupa kurushwa nini nini, kuna watu wengine pengine wameumia, umeona, kutokana na zile fujo.
Yeah.
So ilibidi achukuliwe mtu mzima Kizz Daniel kwa ajili ya kwenda kufanyiwa mahojiano, atoe statement za kutosha kwamba ilikuwaje mpaka hizo issues zikafikia hivyo.
Na sio kukamatwa kama ilivyokuwa imeelezwa mwanzo.
Yes. So aka put it clear pia kwa hiyo kwamba jamani, mimi sikufanyaje, sikukamatwa, but the issue ilikuwa ni 1 2 3.
Tanzania tena.
Umeona?
Sisi tena.
Yes. So akasema jamani, alirudia hiyo statement karibia mara mbili mara tatu. Akasema it was not a kidnap. Umeona?
They just want a statement. Kwa ndo maana alikaa vile polisi kwa muda mrefu kwa ajili ya kutolewa maelezo and all that. Na watu wazima pia Straight Vibe walifika pia pale kwa ajili ya kutoa maelezo, kwa sababu hii issue ilikuwa ni kubwa. Kama utakumbuka, mkuu wa wilaya pia naye alitoa neno lake. Kamanda wa polisi pia alizungumzia ile issue. So unaona ilikuwa ni jambo sensitive kiasi gani.
Sawa, lakini pia end of the day yote imetokea na conclusion imekuja kwamba atafanya tena show
Yeah, at the end of the day alikuja akazungumza sasa ndio kwa kile kilichotokea. Akasema kwamba yeye ni msanii ambaye anapenda sana kuperform na anapenda sana mashabiki zake, anaheshimu sana nchi ya Tanzania, umeona, na anaipenda sana kazi yake. Kwa hiyo anasema so due to that kilichotokea, yeye atapiga show siku ya Ijumaa na show itakuwa ni free kwa wale waliolipa, umeona.
kwa wale waliolipa, lakini maana wabongo wasio wakajazana pale. Wabongo wasio wakajazana milangoni.
Yeah. Yeah, so itakuwa ni free kwa wale ambao waliofanyaje, waliolipa. Lakini pia system nzima kwa wewe ambaye labda umelipia tickets siku zile, unajiuliza maybe nilishachana zile cards zile, unajua kuna zile bands zile wanakuwa wanavalishwa mkononi, yes, sina tena, inakuwaje hiyo issue?
Yeah, zile unapewa. Yeah.
Akasema lakini wana system zao nzima ambazo wanahakikisha kwamba ni kweli ulilipa ticket na utaingia, na hilo tuondoe shaka. Maybe tuwasubiri pia baadaye. Strap Vibe walisema kwamba watakuwa na press conference today kuzungumzia labda
Utaratibu mzima.
utaratibu mzima. Of course Lil K labda unatamani tena kwenda kushuhudia Buga, umeona, so wewe utajoin vipi, utalipiaje, au issue nzima imekaaje? Walisema pia watakuja nayo. Lakini pia I love one thing, serikali ilikuwepo pale katika kile kikao chao, watu wazima wa BASATA walikuwepo pale kuhakikisha kwamba mambo yanaenda venye ambavyo inavyotakiwa kwenda according to the right of the country, lakini pia kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake, yes, anacho deserve.
Okay. Anacho deserve.
So BASATA pia walikuwepo pale. Napenda kuwapa shout out kwa kweli, wamejitahidi sana. You can imagine, BASATA, tunajua baraza letu ilikuwako kidogo watu wazima wenye hekma, so nahisi hekma nyingi zilitumika pale kwa ajili ya kuhakikisha vitu vyote vimekwenda sawa mazee. So that's what happened.
Nadhani umeiweka sawa.
Obviously, yeah.
Watu wameelewa. Ndio maana sikutaka kuongeongea kwa sababu wewe ulikuwa shuhuda kule. Umeweka sawa, imeeleweka hiyo hapo. Kwa hiyo wewe ulikuwa na ambaye ulikuwa unajiuliza ilikuwaje, Kizz Daniel aliongea mengi, lakini nadhani za kuisha amekuelezea mafupi. Tutakupa pia taarifa nyingine kutokana na hii show ambayo itarudiwa na yeye mwenyewe bure kabisa kwa wale wote waliokosa kuhudhuria pale Warehouse katika usiku wa Buga. Sasa hivi niseme thank you for your time. Mimi naitwa Lil CK, niko na Zakwisha Dela Cruz.
Oh yeah. Uh-oh.
We out here.